Baadhi watakubaliana na mimi kuwa kuna unwritten agreements nyingi mtaani tunapoishi ambazo haijalishi zina make sense au hazi make sense, lakini ni makubaliano ambayo yapo na yanafuatwa na jamii kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, kuna imani kuwa kuna watu wana majini mahaba na iko hivyo mpaka pale tutakaposikia au kuamini otherwise. Sasa kupitia kibao hiki cha Mpenzi Jini, Z Anto alibahatika. Wait, hii inakuwa ni bahati au mkosi kupendwa na jini?
Zaidi sikiliza, ujue nakupenda sana, ujue siwezi kutenda, ila naomba utambue mimi ni jini, hapo wakakata si.
Hiyo ni story ya siku nyingine. Ni kibao motomoto ambacho kilihit na content ya kufikirika kuhusu mapenzi kati ya binadamu na kiumbe kisicho binadamu almaarufu jini, au ukitaka kugugo andika jini.
Anasema ananipenda, anasema nawe sitenda, anasema ananipenda, jini jini ananipenda sana.
Kibao hiko kilitoka wakati wa Bongo Flava ikiwa katika ubora wake, wakati ambao walikuwa wanaandika vitu kuntu. Zedi alikuwa chini ya Tip Top Connection akisimamiwa na meneja slash mheshimiwa Babu Tale na Abdu Bonge Manzese Tip Top. Sina uhakika sana ni nani aliyemkuta mwenzie kati ya kundi au jina la kituo. Tuambie kwenye comment unayejua hili, au mkazi wa Manzese au mtaalamu wa jiji la Dar. True story, ukitaka kujua idea ya karibu ya mahusiano ya viumbe hawa na binadamu, angalia movie inaitwa 3000 Years of Longing ya mwaka 2022, amecheza Ankari Idris Elba. Vice versa yake ndo mpenzi jini ya Z Anto na huyu jamaa aliyerap Ankari Pingu. So, kwa mujibu wa maandiko na maelezo mbalimbali, majini yameumbwa kwa moto, tofauti na binadamu ambaye soul ama nafsi zetu zimepewa mwili wa nyama aka flesh na damu inayoendesha mwili, ambao vinatuswit vyema duniani kuliko wao. Majini bwana hawana mwili, but wanazuoni, wasomi na wataalamu wanakubaliana kwamba kuna uwezekano wa kufanyika tendo la kuvunja amri ya sita kati ya binadamu na majini, na hii ni kwa sababu jini anaweza kujiweka kwenye flesh au mwili wenye nyama wa binadamu au wanyama kadhaa ambao Windows ina support software yao kama paka, fisi na kadhalika. Hii ni kumaanisha kwamba kibao cha Ankali Z Anto ni kitu possible ama doable in nature, na ndiyo sababu ya kuwa popular culture miongoni mwa jamii za Kiafrika hadi kuimbwa kwenye kazi ya fasihi kama hii na ikawa hit song ya kwenda. Ni miaka ambayo theory hii ilikuwa pop culture ya jamii zetu na stories za watu kukutana na majini zilikuwa nyingi. Hata movies za story hizi zilikuwa nyingi.
Shumileta.
Binadamu kiasili wana uwezo wa kuumba kitu hata kama hakipo kiuhalisia. Kwa mfano, tulikubaliana kwa pamoja kwamba corona ipo, kisha tukakubaliana kwamba imeisha. Na katika muktadha wa jisonge hili tulishakubaliana Popo Bawa yupo na baadaye akaondoka. Ankali wetu huyu ambaye alikuwa na sheria moja tata sana kwamba endapo atakapopita basi sharti utangaze nyumba 7 za jirani yako, otherwise atarudi usiku wake. Kuna baadhi ya dalili ambazo husemekana jini ameingia kwa binadamu na binadamu anakuwa amebadilika jina lake, na hapo bila kujali jinsia, rangi, status yako au kitu chochote, basi mtu huyo ataitwa kiti ambacho ankali jini atakitumia tu kukaa ama kumpossess kama wasemavyo watoto wa ushuani. Ila kimtamtaa watasema mtu huyo amepandisha mashetani au mtu huyo amepandisha majini. All in all, katikati ya uhalisia wa uwepo wa viumbe hawa, binadamu ametengeneza mengi ambayo ni ngumu kuyathibitisha kama ni matokeo ya majini. Kwa Blaza Zedi anakuambia mawasiliano yalianzia ndotoni, akastuka yakahamia kwenye simu.
Namba ikastuka, mara simu yangu ikaita, nikapokea nikasikika akasema, zaidi sikiliza.
Tili tili, simu inaita. Kupokea tu akasikia mwa. Hivi kulikuwa na umuhimu wa jini kutumia njia mbili za mawasiliano papo kwa papo? Bastola kichwani, ukiambiwa ili upone kama Hasani wa Meja Kunta, unatakiwa ututajie ni nani yule aliyerap kwenye Mpenzi Jini wa Z Anto. Ungetoboa kweli mwanangu au ungejifia zako kizembe? Sijui kwa nini hata Z Anto mwenyewe hakumpa shavu mshikaji wetu licha ya kwamba alimpa verse nzima.
Wapo baharini na wapo ardhini, limradi tupo nao tusafiri safarini. Siwezi
Wangapi mnakimbilia kwenye comment kujua majibu? Please, tuambiane ukweli. Kama unamjua, hebu tuambie kwenye comment na story yoyote kumuhusu jamaa unayoifahamu. Unahisi alibaniwa kwenye kibao hiki promotion wise? Na mwisho naomba uniambie huyu mwamba anasemaje hapo mwishoni? Kwani naye ni kiumbe japokuwa?
nipenda kwani naye ni kiumbe japokuwa anagenda na haki ya kupenda kama unavyopenda wewe.
Sikiliza tena, Malizia nafasi iliyoachwa wazi.
Nipenda kwani naye ni kiumbe japokuwa anagenda.
Then share, comment, like na subscribe. This is how we talk music.